Kwa hiyo kinachokufanya uone kwamba Simba asiondoke na pointi ni kitu gani?
Kama kwa Mtibwa tu ndio umeona mpira wenyewe legelege kama bamia. Hajulikani beki nani, forward nani. Umeona? Sio kama tunaongea kwa sababu ni mshabiki wa Yanga, kiukweli aliyetazama mpira Simba na Mtibwa, mfano mdogo atauona. Aliyetazama Simba na Mtibwa tu atapata picha kinapoelekea wapi wanapoelekea Simba.
Lakini Esperance na Mtibwa tofauti, kwa maana Esperance ni timu kubwa, afu ukiangalia inajulikana kwa wataenda kujipanga,
Kaka, hata Simba kubwa bwana. Simba si ilikuwa tano hapa?
si ndio mnyama anatamba sehemu zake hizo
Simba si ilikuwa ya tano? Kwani Simba ndogo?
kubwa.
Simba sio ndogo. Simba imepitia mtikisiko wa viongozi wapigaji.
Ah, okay.
Simba sio ndogo. Simba ilikuwa ya tano, si Yanga tujulikani. Simba imeshuka 11, si Yanga tunajulikana. Hasa hapo tafakari, vice versa. Gwaridelo lilivyopigwa wa mbele kwa nyuma, wa nyuma kana mbele. Maana yake nini? Kuna viongozi wafilishaji. Na sisi kama washabiki, mkifeli majirani, tunachekea huku barazani kimya kimya. Tukikutana mikono tupeane. Lakini kwa Simba hii wanavyoendesha sasa hivi, wana Simba, kesho kipigo kipo, akiepukiki. Na kama kuna mtu anabeti, aanzie goli 3 kuendelea juu. Tupo, tombe dua.
Kipigo
Kuanzia goli 3 kuendelea juu, Simba anapigwa. Kwa Simba hii na Mtibwa anapigwa. Usiniletee wachezaji wa pale haraka haraka eti Chama kaja Kibabage tutamfunga klabu Tunisia. Kamasi limekuwa skrimu Bakhresa. Uongo huo. Hakuna kitu kama hiko.
uwezo utaamua, uwezo utaamua.
Hakuna. Wewe ulikula mua uchungu wapi duniani? Ulisikia kuna mua sawa uchungu wapi? Kuna mti wewe ulisikia wapi kuna mdudu anaitwa Yanga? Ulisikia duniani kuna mnyama au mdudu anaitwa Yanga?
Hapana,
Hakuna. Umenisoma? Hakuna kiumbe kinaitwa Yanga. Yanga ni kitu kilichoundwa kwa taasisi, watu wenye akili timamu tangia enzi ya Nangwanda. Yule mzee Nangwanda mwenye jina Nangwanda pale, yule ndo katika waasisi waliotoa baraka uwanja wa Jangwani pale upatikane. Kwa timu iliyoasisiwa na watu wenye akili na utimamu. Simba ni kikundi cha waoni kilichotokea Arabuni. Ndio maana hata mfumo wao na Morocco wanafanana fanana hao. Wezi wezi yani. Hata klabu na yasia taibu waoni bwana. Madalali gani hao?
kumbe ni wezi.
Wana wanaume wamefanya leo. Waarabu pua imewatoka leo. Pumbavu. Wana mpira wapigiwa ule.
Chuma ngapi atapigwa?
Yule ni hara ndio kero mimi nakwambia. Ani Mwarabu anapigwa nyingi. Serious.
Sio Mwarabu.
Simba kwa Mwarabu anapigwa nyingi. Yaani tusiongopeane. Simba hii makamasi iliyocheza na Mtibwa mmeiona jamani. Tusiongopeane, mwambie ukweli wana Simba jamani. Ahmed Ally, waambie ukweli kinachotokea. Usiwape moyo, waambie ukweli bwana. Simba na Mtibwa goli imerudi lege lege. Simba julikani punzi iko wapi? Ovyo. Kibu ndio yule ndio stoka wenu. Haya mmemleta nani? Chama. Mmemleta Chama na miaka 10 na ngapi? 19. Kibabage miaka 10 na ngapi? 19.
Kawa mtoto sasa,
Kawa mtoto Chama yule yule mzee Kilema.
kawa kijana
Afai kaenda kule Kilema mzee, Yanga wazee, Chama karudi.
kashaini.
Watu waambie sasa, anawatukua au amejukuu? Ovyo, usimalize maneno. Yaani usije ukamaliza maneno pale unapokuwa unataka kulopoka.
Kwa chuma ngapi?
Fikiria kwanza.
Chuma ngapi unaona anaweza akalamba?
Mimi nimekuambia anayebeti kwa Simba kesho aanzie goli 3, Simba anafungwa. Sio Simba 2 wale moja, Simba 1 wale 2, 3 kuanzia 3 kwenda juu bila.
Kumbe
Yaani nitafutie forward ya kuifunga ile timu Mpanzu. Nani nitafutie? Nani?
uamini katika kiwango.
Yuko wapi nitafutie? Forward yeye na kipa afumba macho nitafutie yuko wapi? Oh, nani yule? Atoka Singida nani? Striker yule.
Soa.
Alochana picha za engineer nani yule Soa? Wewe Soa si umemwona juzi pale? Kocha yani mwenyewe mpaka anashangaa wachezaji. Wachezaji wanamshangaa kocha. Hawaelewani yani vuru vuru yani. Kosa lipo moja la kitaalamu. Unapomleta kocha akifika kwenye klabu mwambie falsafa ya Simba ni E. Pira la Simba limezoeleka ni ili. Sasa kocha anafika pale anakabidhiwa tu kama timu ya mtaani. Wewe fundisha, Mo yupo. Poa, tutakutana huko. Na tukirudi huko mwezi wa 3 msiba.
Kwani mpaka inafikia hatua wewe kusema kwamba Simba ni mbovu na inaweza ikapigwa, unafikiri shida ya Simba hapo ipo katika upande gani mpaka inakupa asilimia zote kwamba anaweza akafumuliwa?
Shida ya Simba ya kwanza siku zote nasema uongozi mbovu.
Kumbe.
Kaka, ikiwa baba kwenye nyumba mwehu mwehu, uwezi ukapata watoto wenye akili timamu na wao utakuwa uwe utu.
Okay.
Umenisoma?
Sawa.
Pale Simba leo hata umlete umchukue striker kutoka Manchester au umlete Rashford achezee Simba, kwa uongozi ule pale utamfukuza wiki.
Kumbe
Shemaloni si unamkumbuka? Fondo. Umemuona Afcon alivyokiwasha?
Anakiwasha.
Shemaloni huyu huyu ndo alikopa pa Simba akaonekana ndio mchomeshaji mwanzo mwisho, si ndio hivyo? Sio hivyo. Sometimes wachezaji kuna madalali wanagongana kimaslahi, lama tuchimbue ndani. Simba ibadilike kuanzia katiba na uongozi wake. Lama tafakari, wapo kimpira, kimaslahi au vuruvuru. Ni timu ambayo ina washabiki wengi na inafahamika na ni mzuri, na wenyewe walijiita nini, timu kubwa Afrika, na kwetu ilikubali. Lakini kwa Simba hii sasa hivi inavyopelekwa na uongozi huu, jirani yetu tumwombee dua tu. Santema hata jirani muombee dua, hata kinafiki poa tu, Mungu awajalie wakae sawa.
Vipi kwenye dabi kama mkikutana tena
Wewe mimi sina dabi na Simba, mimi dabi na Azam bwana. Wewe Simba hii ya kuchallenge na mimi kusema kuna dabi kweli nitafutie wewe. Kwa sababu ya Ismail Kamara au? Kwa sababu ya Ismail Kamara? Au kwa sababu mbavu ya kushoto kibabage au? Chama. Msiba huo kaka. Yaani hapo kuna kiongozi atangoka. Nakwambia kuanzia hii game ya kesho, Simba mpaka ikifika dabi kuna viongozi Simba wanaachia nafasi. Sio kwa kufukuzwa. Kwa sababu watakuwa wameshindwa.
watakimbia.
Wameshindwa. Yaani hata mtoto mdogo leo mfano mdogo. Mtu amezaa mtoto na mwaka huu wa 4, wa 5, hajawahi kusikia Simba imeshinda, baba yake Simba, mama yake Simba. Hajawahi kuona hata siku moja mama yake anafurahia. Kama mama kafurahia kikombe, unaona fisi huzuni kwenye nyumba hiyo. Msiba huo kaka. Na huu mwaka wenyewe unaona umeanza mwaka wa shetani. Kimoja waya wamepigwa na Azam.
Yanga akiwepo tu lazima apite nacho.
Nakwambiaje, sisi kosa letu kikombe tukinusa, tukijua kimo ndio iko fya. Sisi tunapita nacho, waache wagee utamu tu. Au si washazoea hata kurekebisha timu, endeleeni hivyo hivyo, msirekebishe timu. Hapa sisi tunatazama mwe wazuri, tuwafunge mkiwa vizuri, mlizike. So mfungwe mwende kwa wake zenu mkaseme oh, timu yenyewe mbovu, wameifunga Simba mbovu. Tuifunge Simba iliyokamilika.
Ukija kuangalia kwenye msimamo wa ligi yetu ya Tanzania ni kwamba anashika nafasi ya 4.
Ina tena pale ndogo sana.
Unataka nafasi ya ngapi?
Simba ninavyoona mimi. Kwa hii huu mlolongo naona JKT, Singida, Azam, Yanga, huu mlolongo huu. Mimi nakwambia kweli kama Simba watahitaji mabadiliko, kama watataka kwenda na mfumo wao vuruvuru, Simba nafasi ya 7 inawajia hata miezi miwili haibaki.
Yeye anazungumzia Simba mnyama huyu.
Huyo unamuona, kwani hamna mnyama jike?
Huyu mnyama mkali huyu.
Hakuna mkali. Simba anaolinda jike bwana. Hii Simba dume iliyashikwa sharubu sasa mpaka na watu wadogo bwana. Wewe Mtibwa tu katoka kukurupuka juzi hapo, FA kaingia ligi kuu, anajua kukazia afu Kinondoni kweupe. Uwanja la Meja lile kweli Meja, uwanja lile la Meja lilivyokuwa kubwa. Ukipima viwango vya Afrika, ukitoa uwanja wa Morocco wa finali, uwanja unaofuata kwa ukubwa wa JKT. Nitafutie uwanja mwingine. Unatoka draw na Mtibwa, tia aibu.
Ni aibu kumbe.
Wala tia aibu. Yaani imefika mara mpaka washabiki wao sasa hivi wameuzia jezi 12,000, 15,000 bure bure. Mtu anaona kununua jezi kama amenunua kaniki vile. Utapita nayo wapi? Kila siku vipigo, midraw tu. Wanazingua bwana, wabadilike viongozi wa Simba bwana. Tunataka pira lipigwe biliani kama zamani. Changamoto iwepo bwana, timu kubwa mbili. Sasa hivi sasa mshindani wetu Azamu, Simba shemeji tena.
Sasa bwana Kichefuchefu, kwa kumalizia malizia sasa la mwisho la kumalizia. Kwa kuwapa kodi ndugu zako ili waweze kutoboa kwa Esperance de Tunis, la kumalizia unawapa kodi gani?
Yaani kwa kifupi, kwa kuwapa kodi ambayo maalum, kwanza wabonyeze 1. Alafu wabonyeze 7. Maana 1 mwisho wake ipo kwenye 7 katika wiki. Maana yake ushauri uliokuwa sahihi kwa Simba Sports Club. Kwanza mjue mnacheza na timu ambayo wenye uwezo mkubwa kimpira. Pili, mnacheza na timu ambayo ina uwezo mkubwa kumiliki mpira. Tatu, ni wazuri, sio kupepesa pepesa. Kwanza muwaheshimu. Kwanza ni kuwaheshimu Waarabu. Pili, tusije tukaanza kushangaa rangi zao.
Ndio.
Tufanye kama walivyofanya Senegal. Senegal kwa watazami rangi, mguu kati mguu sawa. Hakuna kumwacha mtu ageuze mara mbili. Haribu mpira, kaa kwenye njia. Fuata maelekezo ya kocha wako, alafu na nyewe wenyewe mjiengeze. Sio mje kucheza mpira kama ule pale wa Mtibwa. Mjiengeze, mjue thamani yenu ni nini.
Sawa.
Watapata ushindi, watatoka draw.
Kwa kikubwa heshima iwepo.
Heshima iwepo, wamheshimu kwanza Mwarabu.
Yaani waige, yaani sasa hivi tushagundua ukitaka kuwaweza Waarabu kuwa kama wale jamaa Senegal. Ifike mahala tu na mioyo migumu ya kutoa maamuzi bana, hii mmetuonea, mmetuonea. Viara faster mnakimbilia. So kwenye viara nyewe mnaona kama mmeingia chooni hamwendi, wenzenu wakienda mnawekewa penalti. Wabadilike, kikubwa tu viongozi wa Simba tu mbadilike. Wana Simba wanakaa na vioro. Sasa hivi pressure kwa hospitali ukikagua washabiki wa Simba wengi ndio wagonjwa. Wabadilike. Yaani kikubwa wabadilike.